Tulidai serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria utakaosimamia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hawa watu hawataki kwa sababu wako peponi, hawaelewi suruba ambazo wanawasababishia Watanzania wenzao. Zaidi ya yote, tulitaka serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ijifunze kusikiliza maoni ya Watanzania. Serikali yetu inajifanya wao wakishafanya maamuzi wanafikiri nchi yao hii. Unasikia mijitu mizima, mingine na vipara, mingine na vitambi. Unajua, ngoja niwaambie, kuna waziri mkuu mmoja wa Uingereza aliitwa Margaret Thatcher marehemu. Miongoni mwa mawaziri wakuu wazuri wa nchi ya Uingereza alikuwa ni mwanamama aliitwa Margaret Thatcher. Alibadilisha sana Uingereza baada ya kuwa Uingereza imetetereka sana kwenye mifumo yake ya kiuchumi duniani. Margaret Thatcher alisema katika taifa linalojitambua hakuna mahali popote kuna fedha ya serikali. Serikali kwenye nchi yoyote haina fedha. Fedha yoyote iliyoko ndani ya serikali ni fedha ya walipa kodi. Tutulie basi niendelee. Au mmechoka? Tulie Bukoba. Nimesema maandamano ni kupeleka chama ambacho kina uwezo, niwaambie ukweli, ni Chadema. Na kwa sababu nguvu ya maandamano ndio kipimo cha taifa, ndio kipimo cha kura ya wazi kukubalika kwa chama cha siasa. Viongozi wangu, mmetembea leo, mmetoka Kashai, mnajua maelfu ya wanawake waliokuwa wanatupungia mkono kule barabarani. Mmeona mamia na maelfu ya watoto wa shule wanapunga vidole viwili. Mmeona walimu, manesi na wamachinga barabarani, vijana wa bodaboda. Kama kuna mwanasisi ambaye tumekutana naye leo ameona wivu, kwa sababu mkutano tuliofanya leo, hamasa tuliyojenga Bukoba leo ni zaidi ya mara 20 ya mkutano huu. Na ndio sababu nawaambia nimezoea maandamano ya kilomita 20. Siku nyingine nikija kwenye maandamano Bukoba, msinipeleke kwenye maandamano ya kunywa chai haya ya kilomita 5 haya. Nilitegemea leo tuende mpaka Kashura, tuende mpaka Hamugembe, tuende mpaka Nshambya, Bukoba nzima tuimalize. Tupeleke ujumbe kwa wale wenye uwezo wa kuja mkutanoni na wale walioko nyumbani na wale walioko madukani ambao ni lazima wafanye shughuli zao za kiuchumi. Wote tumewachia ujumbe leo kwamba chama hiki ndio kina kesho ya taifa letu. Kwa hiyo maandamano nimesema ni njia ya kuwafikia wananchi walio wengi, ni mkakati wa kujenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum. Sasa hivi kama chama tunajenga momentum ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Tunaanza kujenga momentum, kuwajenga matumaini wananchi wetu hawa, kujenga ujasiri kwamba tunaweza kuandamana kuzuia wizi wa kura itakapofika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Okay? Okay? Maandamano ni ujasiri. Maandamano ni ukakamavu. Na waomba wana Bukoba mtambue leo kazi ya siasa iliyofanyika kwenye mji wa Bukoba haijaenda bure. Hata Mungu anasema, sio Mungu, wanafalsafa wanasema kauli ya wengi Ni kauli ya nani? Kama maelfu ya wananchi wa Bukoba waliotupokea leo barabarani wakatoka kwenye maduka yao, laiti wengine mngeandamana na sisi mngeelewa tumeona faraja kiasi gani. Asanteni wana Bukoba, mmelielimisha taifa na Tanzania nzima na dunia inaona, kwa sababu mikutano yetu na maandamano yetu yanarushwa live.
KM Online TV.